Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anataraji kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya dawa za kulevya duniani ambayo itafanyika kitaifa katika jiji la Arusha Juni 26, 2023. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesema rais atahudhuria katika maadhimisho hayo ya siku ya kupambana na kupiga vita madawa ya kulevya hapa nchini yatakayofanyika Juni 25, 2023 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha.
Na ikumbuke kwamba kwa kiwango kikubwa madawa ya kulevya yameathiri sana kundi la vijana na nguvu kazi ya taifa. Na hivyo kama nchi, kama jamii, tuna wajibu wa moja kwa moja kuwa sehemu ya mapambano na kuunga mkono. Na wote tunajua sera yetu, na suala hili ndilo ambalo linachangia katika mustakabali wa nchi yetu. Na mnajua sera yetu ya ulinzi na usalama wa taifa letu ni wajibu wa kila Mtanzania, mwananchi mzalendo. Kwa hiyo wajibu huu sio tu wa vyombo, hapana, ni wajibu wa kila mwananchi Mtanzania mzalendo. Niwashukuru sana wanahabari kwa sababu katika nafasi mbalimbali mmesaidia sana kwenye kufikisha ujumbe na kufikisha elimu kwa jamii. Na leo katika mkoa wa Arusha kwenye maeneo ambayo yanaonekana yalikuwa yameshamiri biashara au matumizi ya dawa za kulevya, juhudi kubwa zimefanyika, na kwa ushirikiano wetu pamoja, jamii, viongozi wa kisiasa, watendaji, viongozi wa kijamii, wa kimila, wote tumechangia kwenye kusaidia kupunguza biashara hii na madhara kwenye jamii yetu. Mimi niseme kwamba vita ni vita. Yaani linapotokea kwenye jamii kuna janga ambalo linaiathiri jamii kwa namna yoyote ile. Na kwa utamaduni wetu wote tunahusika kwenye kupambana na hilo janga. Matumizi ya dawa za kulevya, biashara ya dawa za kulevya ni janga. Sasa tunapofika kwenye jambo kama hili, mi sioni kwamba tunachagua silaha. Kama wote ni waumini wa vita hii, mi naamini hatuwezi kuweka mipaka ya kupambana na tatizo. Viongozi wote, jamii nzima inawajibika. Na mimi waga natoa rai. Na kwa nini kwenye vita hii ya kupambana, hata timu yetu ya kitaifa ya kupambana na matumizi na biashara ya dawa za kulevya na serikali inaweka nguvu kubwa sana kwenye kuwasaidia hata wale waathirika wa madawa ya kulevya, kwa sababu nao wengine wameingia kwenye hili dhahama kwa kukosa tu mwelekeo na maelekezo na ushauri. Kwa wengine nao wale ni proper victims ambao wanahitaji msaada zaidi kuliko kuwanyanyapaa na kuwabeza na kuwatenga. Serikali imefanya kazi kubwa sana kuanzisha vituo na watu hawa kupata nafuu kubwa na kurudi kwenye jamii kama raia na wananchi wa kawaida.
Jina langu naitwa Isaac Oleksongo Meijo, kiongozi mkuu jamii ya Wamasai Tanzania. Sisi kama jamii ya Wamasai, nini tunajielewa nini juu ya madawa kulevya? Kwanza mimi nashukuru siku hii au tarehe hii ambayo imetangazwa kwa mambo haya inafanyika hapa Arusha, ambayo ndio dikota ya Wamasai ambayo inayosimamia mimi ili elimu hii iwe imetokea. Nashukuru uongozi wa serikali kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu kukubali kufanyia hapa Arusha.
Kuzungumzia swala la dawa ya kulevya ambayo dini zote zinapiga vita, na sisi kama viongozi katika kamati ya amani na kamati zote zile ambazo zilikuwa zinasimamia dini, watu wa rika mbalimbali, watu wa kabila mbalimbali, wote Kufuatiana na Qur'ani na kufuatana na Biblia, inapigwa vita dawa kulevya, na sisi tunaungana mkono kwa dunia nzima kwamba hii dawa ya kulevya lazima isimamishwe moja kwa moja, na sio dawa ya kulevya peke yake. Kuna vitu vingi sana, kwa mfano kama bangi, pombe na vinginevyo ambavyo vyote vimekatazwa na Mwenyezi Mungu, na sisi binadamu, madaktari wote wamekataza. Kwa hiyo tunaomba jamii yetu ya Watanzania wajiangalie nafsi zao kwa ajili ya kupoteza maisha ya watoto wetu baadaye.